Mama shikamoo. Mamangu tulia, shikamoo. Ya, wengine kama mmechukia nyosheni mikono. Safi. Leo ni usiku wetu. Ili neno halijakaa vizuri sawa, ni kama tunaolewa. Leo ni usiku wa wachekeshaji. Tuiweke sawa kidogo hapa. Na kuna watu nawaangalia hapa, wakati tunaandaa sisi script ya kuja kuongea hapa, tuliambiwa, tuliitwa BASATA, tulikaa na watu wengine, tuliambiwa wametoka Ikulu, wakasema kuweni free. Wale watu wa Ikulu wakatuambia kuweni free, ongeeni chochote mama acheke. Lakini siwaoni hapa wale jamaa. Yaani wameturuhusu tuwe na amani, lakini hapa hawapo. Walisema watakaa karibu na mama. Jamani. Safi. Hii hapa sio nzuri sana. Na mimi namshukuru sana Mungu, niko hapa. Ya, moja ya kitu ambacho leo ni kujivuna, kuna watu wana bahati sana. Jamani, poleni sana I say. Yaani tunapoandaga show nikiwapili leo amekaa regular. Ila Mungu huyu ni wa ajabu. Kila mkubwa na mkubwa wake. Nikiwapia kana niuliza, hivi wanaokaa regular wanaona? Nimuulize yeye leo. DC, unaona huko ndugu yangu? Pole sana. Bora wewe umekaa regular, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais. Wenzio tunakaaga nyuma, mgeni rasmi anakuwa Dulla Makabila. Inakuwa, lakini wewe umekaa chumba kimoja ndugu yangu na Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Na moja ya vitu ambavyo nitoe angalizo, Mheshimiwa Rais, usije ukanipa ukuu wa wilaya, nina sifa sana mimi. Mtu kama Venance Eliud hao watakaa nakaa ndani masaa 24 bila sababu. Na kuna watu wana bahati duniani jamani. Unajua kuna watu wameoa watoto wa rais. Imagine unapata hiyo nafasi ya kuoa mtoto wa rais. Hiyo ni hatari. Kaeni kimya kwa sababu hamjapata hiyo situation. Ningekuwa ni mimi, unajua ukimuoa mtoto wa rais, rais akiwa anapita na ving'ola, watu wanasema rais, wanasema wewe, unasema mama mkwe huyo. Yaani wewe unakuwa tofauti. Na nimshukuru sana, naambiwa Mheshimiwa Mchengerwa, sijui kama nampigaga mtoto wa rais. Maana ukiwa na mtoto wa rais kumpiga ni kipengele, uweze kumwambia nenda kwenu, kwao ni Ikulu. Unamwambia nenda kwenu, anaenda Ikulu, anasema haya, naomba niongee na mama mkwe ambaye ni rais. Anaongea naye, unakuwa mkali kidogo tu, manake mimi uwezo ukampiga mtoto wangu alafu ukaendelea kuwa waziri wa TAMISEMI sijui ofisi ya rais, nitakupeleka TARURA vijijini huko. Kwa hiyo niko vizuri. Na moja ya kitu ambacho nimeona ni shauri ni nanili page ya Mheshimiwa Rais, sijui nani anaiendesha jamani. Ana followers milioni 2.5, yani wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ana watu milioni 64 kama sikosei, sensa ya mwaka gani, wamemfollow milioni 200. Ile page Mheshimiwa Rais inafaa kupiga matangazo kabisa ile. Unaweza ukawa unachukua madili madogo madogo haya ya Silent Ocean. Unaposti kwenye page Mheshimiwa Rais, unapiga hela. Lakini pia nimeona kuna mradi unaendelea hapo Mheshimiwa Rais, barabara hizi. Kuna vitu tunafanyaga wananchi wako tunapata hela. Unaweza ukatafuta odi mbili tu kwa bilioni 1. Sasa hapa ni wazee wa kubeti hapa. Wanajaribu kunanili, unamuua Man City, unachukua Man City na Liverpool bilioni 2, mradi wa barabara bilioni 4. Alafu Msigwa anajua hii michezo, mbona hakwambii mama? Au anahisi atatajirika sana. Kwa hiyo kutokana na muda jamani, asanteni sana. Naitwa Kipotoshi.
Akina.